Yangu ni kuwa padre ambaye yupo kwa ajili ya watu, ambaye yuko tayari kuwahudumia watu, na sio tu kuhudumia, na kuyaona mahitaji ya watu hata kama hajaambiwa. Nasema kuwa na jicho la tatu. Na tamaa yangu pia ni kuwa ni padre ambaye ni padre ambaye ni mtu wa sala. Mtu wa sala, kwa sababu maisha yangu pia yamejikita kwa ibada kwa Bikira Maria, na Bikira Maria pia kwa ni mfano bora wa sala. Kwa hiyo natamani kuwa mtu wa sala, lakini pia kuwafundisha wengine kusali, sababu pia ni changamoto nyingi sana tunakuwa tunashindwa kuwa na imani thabiti kwa sababu pia hatujui namna gani ya kumwelekea Mungu. Kwa hiyo kuwafundisha watu sala, wajue kusali vizuri, kushiriki vizuri misa takatifu, kushiriki vizuri sakramenti za kanisa, lakini kushiriki pia ibada mbalimbali katika kanisa, na kwa namna pekee ibada kwa Bikira Maria. Kuwa padi ambaye anasali lakini pia anawafundisha wengine kusali.
Asante. Mimi ningependa sana katika zile nafasi tatu za Kristo kwamba yeye ni kuhani, ni nabii na ni mfalme. Zote niziishi, lakini hasa zaidi mimi naona najikita zaidi kwa Kristo yule ambaye ni kuhani, yaani kuhani yule ambaye anawaosha watu miguu, anawatumikia watu. Yule kuhani ambaye anasema ufalme wake sio wa dunia hii, ufalme wake ni wa mbinguni, ambao ni wa kuwapenda watu, kuwahurumia wale watu ambao wanahitaji msaada na ukombozi. Kwa mimi daima nilipenda nionekane kama padri ambaye ni mtumishi, mtumishi ambaye anatamani huruma ya Mungu iwasaidie watu wafike mbinguni. Sitaki sana watu wa kutukuze, wakuone mtu mkubwa sana katika hali ya ufalme ule kwa mimi natamani sana nionekane kama padri ambaye ni kama najifunza kwa Kristo sasa kwenye ile sehemu yake ya kuwaosha mitume wake miguu na kuwahurumia wale ambao wanahitaji huruma ya Mungu. Ndio daima ambavyo vinanifanya niendelee pia kuvutika kumuiga Kristo katika nafasi hiyo ya utumishi zaidi.